Kuna one of my viewers hapa ameniambia kuna wakati alikuwa ana exit hapa kutoka Qatar kuelekea Kenya, lakini alivyofika pale airport katika ile process ya check-in, kuna mahali alifika akaulizwa kama ako na laptop kwa bagi yake. Sasa yeye alikuwa hana laptop kwa bagi, lakini wale polisi pale kwa ile mashini ya kuscan mizigo walimuuliza kama kwa bagi yake kuko na laptop. Sasa amekuwa akijiuliza sana ni kwa nini aliulizwa kama ako na laptop kwa bagi. Naona so mi nikamwambia usitie shaka, I got you, kwani mi udu. So leo nataka nimchanue ama nimwelezee kwa nini aliulizwa kama ako na laptop kwa bagi yake. Yeah. Unaona, ukiwa unatoka una exit hapa Qatar unaenda kama ni Kenya, tuseme mfano, ukiwa una exit lazima ujipange na vitu hivi vinne. Kuna uangalie mzigo wako venye uko ya luggage, uangalie passport yako, uangalie ID, make sure ID iko valid yeah, iko valid, haija expire, na uwe na ticket. Hivyo vitu vinne. So tukija katika mzigo ama tuseme uko na zile suitcase zako unataka kwenda nazo nyumbani, labda umenunua vitu umeweka ni nguo zako pale, kilo ambazo zinaruhusiwa kupita airport bila kulipishwa huwa sana sana ni 46 kg, ambapo unaweza zi divide 23, bagi moja ikabeba 23 na bagi nyingine 23 kg, alafu unaruhusiwa na kuingia na bagi kwa ndege, unaruhusiwa kuingia na bagi hiyo. Bagi I think it is around 10 kg, isizidi hapo, naona. So 46 unazi split 23 23, isizidi. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani kabla haujatoka, make sure hizo bagi unazipima, unazipima ndio ukifika pale airport usipate shida yeah. Wajua delay yoyote pale airport, ukipatikana na delay yoyote unaweza achwa hata na ndege. Ndege haisubiri mtu eh. Ndege kama inaondoka ni saa 7, ikifika saa 7 ndege itaondoka na utaachwa eh. Ukiachwa hapo kuko na kama ni faini ya ulipe ubukiwe next flight. Kwa hivyo kuavoid hizo ma delay ama hizo delay, make sure unapima mzigo wako. Kitu nyingine nimesema ni passport. Passport yako hiyo iko sawa, ID hiyo iko valid, haija expire na ticket. Haya, ukitoka sasa, ukifika airport pale, ukifika pale mlangoni, ukishaingia utapatana na hawa ofisa wa immigration, ambapo wale ofisa wa immigration pale utawaonyesha tu ni passport, alafu utaonyesha na tikiti ile ticket alafu na ID. Wakishaangalia wakiona viko sawa, watakuruhusu upite. Hiyo ni step ya kwanza, ushapita. Ukishapita pale, kuko na lounge hapo, utapata viti hapo, utakaa, utapata viti hapo ukae. Ukiangalia katika hiyo eneo hilo la katika lounge utapata kuko na zile screens ambazo zinaonyesha kama ni flight departure, arrival, Kwa hivyo ukiwa pale kwa lounge umekaa, sio ati ukae uzubae. Muhimu inatakikana uangalie zile screen, uangalie ndege yako, uangalie ticket na ndege, sababu unaweza kaa tu pale tu unafikiri ndege yako inatoka saa 7, either ni saa 7 mchana ama ni saa 7 asubuhi, kumbe imekuwa reschedule, ndege inatoka saa 6, wewe umekaa tu pale. Kwa hivyo inatakikana ukiingia tu pale, ukishavuka tu wale immigration officer wa kwanza, unaenda unaangalia, unaweka bagi zako hapo mahali unaziona, alafu unaenda unaangalia zile screen ambazo zinaonyesha flights, uangalie flight yako kama iko pale. Ukishaona flight yako iko hapo, sasa ndio unaweza toka ukaja ukakaa. Ukiona kama pale ushaona hiyo flight yako ikiandika check in in progress, inamaanisha check in ishaanza. Kwa hivyo unaenda unaangalia line ya hiyo flight yako, unaanza kupanga foleni ili uende ufanyiwe check in. Ushaona? Ukifika pale kwa check in sasa, ukishaanza unafika mahali ambapo hizo bagi zako sasa zitapimwa kilo. Zitapimwa kilo bagi zako, then zikishapimwa kilo unaonyesha watakuitisha passport, ID ya Qatar na ticket. Then wakishaangalia ikiwa iko sawa, watakupatia karatasi nyingine ambayo inaonyesha flight namba yako, utakaa seat namba gani na boarding gate. Hiyo boarding gate ni muhimu sana ya sababu hapo ndio mahali ambapo sasa utasubiri bado umefanyiwa process yote, check in yote kama imeisha, hapo ndio utasubiri ili uingie kwa ndege. Boarding gate ni muhimu. Kwa hivyo ukishapeana ile bagi zako ziko sawa, umepeana pale na umetoka, utaenda utapatana tena na immigration officer wengine hapo, hao watakuuliza kama uko na drinks zozote, labda kama ni chupa kubwa ambazo ziko na maji ama ni juice, watakwambia haziruhusiwi. Haya, ukishatoka hapo sasa, next hautapatana na mtu yoyote. Utafika mahali kuko na mashini hizi scanner sasa. Hapo ni wewe na pasipoti yako tu ndio itakufanya upite hapo mahali. Kwa hivyo passport pale, hiyo mashini hapo itakuandikia "scan your passport". Haya, una scan passport yako ule upande wa sura, then kuko na vijigeti, kuko na gate hapo imewaka red. Ukisha scan ile passport yako itakwambia "slide towards left", una slide towards left. Ikiwa iko sawa, ikisha scan zile gate zinawaka green na zinafunguka, unapita. Then utapata na vigeti vingine pia vinawaka red. Hapo utapata kamera, hiyo kamera inakumulika. Kwa hivyo unatakana uangalie hiyo kamera. Ukishaangalia hiyo kamera, ukishakuwa verified, kila kitu iko sawa, kama haudaiwi na government ama hauna criminal record yoyote hapa, ikishaku verified unatoka hiyo gate ita change green pia. Ikichange green yamaanisha wewe uko sawa. Haya, utapita hapo, uko na bagi yako. Tumesema unaruhusiwa kuwa na bagi mbili za 23 23 kg ambazo utaziacha kule kwa kupimwa mzigo. Hizo utaziacha, zitaingizwa kwa ndege tayari, utazipata huko mbele mbele destination yako. Then ile bagi, kama uko na bagi utaingia nayo kwa ndege. Sasa ukifika pale, ukishatoka kwa kuwa verified pale na kamera, ndio sasa utapatana na polisi. Waona wale polisi wako na ile ni CT scanner, unaona computed tomography. Kwa hivyo sasa pale ndio atakuuliza kwa hiyo bagi yako kuko na laptop. Sasa sababu ya kukuuliza kama kuko na laptop, sababu ni mara mbili.
Inaweza kuwa wanatumia old scanner. Unajua ile laptop huwa iko na components ambazo ikiingizwa pamoja na mzigo ama na ile bagi yako haitaweza kuscan ile bagi, ita block ile x-ray imaging. Unaona? Kwa hivyo ita interfere, haitaonyesha the exactly contents za ambazo ziko kwenye bagi yako. Ndio maana watakwambia kama uko na laptop itoe ile laptop, ile betri yake, circuit na zile components ambazo ziko katika ile laptop huwa zina interfere na ile x-ray imaging. Ndio maana wanakwambia uitoe. Unaona? Kwa hivyo hiyo ni sababu ya kwanza. Wanaweza kukwambia usitoe, ama aweza hata wasikuulize, na kama laptop yako iko kwa bagi itaskaniwa hivyo hivyo. Sasa ikiskaniwa ama wasipokuuliza kama uko na laptop kwa bagi, jua wanatumia advanced 3D scanner. Unaona? Hizo advanced 3D scanner zinaona paka sindano. Yaani hizo ni advanced technology ambazo sasa airport nyingi sasa hizi zinaweka hizo scanner. Kwa hivyo hakuna kitu yote ya kufanya upanic kama umeambiwa kwa bagi yako kuko na laptop. Naona? Akikwambia kama kuko na laptop itoe, jua wanatumia old scanner. Hiyo mashini yao ni ya zamani. Lakini kama hata kuuliza uko na laptop na laptop iko hapo ndani, wanatumia 3D scanner ambayo hiyo ni advanced technology. Hiyo inaona hata kama kitu kiko wapi, hata kama ni kidogo staili gani, kama hakiruhusiwi kupita watakukataza. Wataitoa. Aya, inakuwa hivi. Kwa hivyo hakuna sababu ya kupanic ukiambiwa kama uko na laptop kwa bagi yako. Unaona? Ukishapita pale sasa, haya, unaenda sasa unaangalia boarding gate. Si kuna ile karatasi ambayo nimesema utapewa katika pale mahali ambapo umeacha zile bagi zako kwa kupimwa mizigo. Sasa utapewa karatasi ambayo itaonyesha seat number, flight number na boarding gate. Kwa hivyo ukishapita pale kwa polisi ambapo wamekuuliza kama uko na laptop ama hauna laptop, sasa wewe unaelekea kwa boarding gate, pale mahali ambapo unasubiri ili uingie ndani ya ndege. Masaa yakifika uingie ndani ya ndege. Unaona? Kwa hivyo huo ndio mpangilio kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukifika kwa boarding gate pale unaulizwa, unaonyesha tu passport na ile karatasi ambayo inaonyesha boarding gate, seat number na flight number. Yule ofisa lazima verify kuwa wewe unastahili kutumia hii gate ndio kuingia katika hiyo ndege. Kwa hivyo unaonyesha tu passport pale, then time ikifika kuingia kwa ndege unaingia kwa ndege. Unaona? So I think huyu mwenye amenitumia hiyo message nimemjibu kikamilifu. So guys, please subscribe to my channel, like the video and let's grow together. Peace.